Wiki iliyopita siku ya Jumatano, moja kwa moja kutoka Kenya, mwanadada Tanasha Donna alipata kufanyiwa interview na chombo cha habari nchini Kenya. Sasa hivi mwanadada Tanasha Donna ametoa wimbo wake wa Sawa, hivyo basi anaupromote kupitia vyombo mbalimbali vya habari na anafanyiwa interview kupitia vyombo vya habari mbalimbali nchini Kenya. Lakini kuna mambo mbalimbali ambayo walipata kufunguka wiki iliyopita kuhusiana na mahusiano yake ya sasa hivi kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz, na jambo ambalo lilipata kushangaza watu wengi ni pamoja na Diamond Platnumz kutotoa pesa yoyote katika malezi ya Naseeb Junior, mtoto wa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Hiyo ni issue ambayo Watanzania wengi sana walipata kuiongelea, lakini kuna interview nyingine tena ambayo Tanasha Donna amepata kufanyiwa siku ya jana, na kiukweli kabisa imepata kusambaa sana Instagram na kila mmoja amepata kushangazwa sana na kile kitu ambacho Tanasha Donna amepata kuongea kwa mara nyingine tena kuhusiana na Diamond Platnumz. Of course, kadri siku ambavyo zinazidi kwenda na kadri siku ambavyo Tanasha Donna anazidi kufanyiwa interview, kuna mambo mbalimbali ambayo anazidi kufunguka kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini pia sio Diamond Platnumz, kuhusiana na familia nzima ya Diamond Platnumz. Watu wengi sana tunajua Tanasha Donna haji kusahau familia ya Diamond Platnumz kwa sababu huenda ndio sababu kubwa ya yeye pamoja na Diamond Platnumz kutokuwa pamoja mpaka sasa hivi. Sasa siku ya jana kwenye hiyo interview, Tanasha Donna amepata kufunguka jambo jingine jipya kabisa kuhusiana na tabia ya Diamond Platnumz, na kila mmoja amesema inakuwaje Diamond Platnumz anaweza kufanya kitendo kama hiki kwa mwanadada mrembo kabisa, mwanadada Tanasha Donna. Ukitaka kujua Tanasha Donna amepata kusema nini kuhusiana na Diamond Platnumz, endelea kusikiliza habari hii mwanzo mpaka mwisho. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, utaminya hilo neno, lakini kwa pembeni kuna alama ya kengele pale, utaminya hiyo alama ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu pamoja na matukio ya kila siku ya Hot Chamber TV. Nikushukuru sana. Basi baada tu ya Tanasha Donna kufanyiwa interview, kuna jambo moja ambalo alipata kufunguka kuhusiana na Diamond Platnumz. Watu wengi sana tunajua kwamba Tanasha Donna alianza usanii baada ya kuwa na mahusiano na msanii Diamond Platnumz. Ametoa ngoma mbalimbali, kuna ngoma ambayo ameshirikiana na Mbosso, lakini pia kuna ngoma ambayo alishirikiana na Diamond Platnumz. Mwanzoni kabisa mwaka 2020 mwezi wa kwanza, Tanasha Donna alikuwa na event ambayo alifanya Kenya katika uzinduzi wa EP yake ambayo ilifanyika nchini Kenya. Huo huo uzinduzi, kuna mambo mbalimbali ambayo yalipata kuibuka, lakini tulipata kusikia kwamba Diamond Platnumz na yeye ameenda Kenya kwenye uzinduzi wa EP ya Tanasha Donna. Kiukweli kabisa watu wengi sana tulikuwa tunatarajia tuone Diamond Platnumz na Tanasha Donna waweze kuperform pamoja, lakini kuna jambo ambalo lilitokea na kupitia mtandao wa Instagram, Diamond Platnumz alisema kwamba kuna matatizo yametokea nyumbani, hivyo basi itabidi nitoke Kenya niweze kurudi Tanzania. Hayo ni maneno ambayo Diamond Platnumz alipata kuongea moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini maneno mbalimbali yalianza kuenea kupitia mtandao wa Instagram, ikasemekana kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna wamegombana Kenya kutokana na Diamond Platnumz kufumwa na mwanamke huko Kenya. Yani kuna SMS ambazo alikuwa na chat na mwanamke huko Kenya, na hiyo ilimfanya Diamond Platnumz na Tanasha Donna waweze kugombana, ikampelekea Diamond Platnumz kurudi nchini Tanzania. Lakini kwenye interview ambayo Diamond Platnumz alifanyiwa baada ya kuachana na Tanasha Donna, alisema kamwe Tanasha Donna hajawahi kumfuma na mwanamke. Hizo ni story ambazo zilisambaa sana kupitia mtandao wa Instagram moja kwa moja, lakini siku ya jana Tanasha Donna ameongea kitu na huenda utaweza kupata picha kamili kuhusiana na tukio lililotokea siku ile. Mwanadada Tanasha Donna anasema kwenye kila event ambayo alikuwa anaandaa, basi ilibidi aweze kumlipa pesa Diamond Platnumz, ukizingatia kwamba yeye na Diamond Platnumz walikuwa ni mtu na mpenzi wake, lakini pia yeye na Diamond Platnumz tayari wamepata mtoto mmoja anayejulikana kwa jina la Naseeb Junior. Lakini Tanasha Donna alikuwa akiandaa kila event ni lazima aweze kumlipa Diamond Platnumz pesa. Hiyo ni kitu ambayo kiukweli kabisa watu wengi sana wanashangaa, kwa sababu inakuwaje mpenzi wako akachukua pesa yako katika kazi ambazo mnazifanya. Hiyo ni issue ambayo Tanasha Donna kwa mara nyingine tena Amepata kufunguka siku ya jana na watu wengi sana wanasema inakuwaje Diamond Platnumz anamwekea mkazo mpaka mpenzi wake, lakini pia si mpenzi tu, mpaka mtu ambaye amemzalia mtoto wa kiume. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja analishangaa sana. Moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram wanajiuliza tabia ya Diamond Platnumz ilikuwaje kwa Tanasha Donna. Kuna watu wengine wanasema kweli Diamond Platnumz hakumpenda kwa moyo wa dhati Tanasha Donna, kwa sababu Diamond siku ya leo hawezi kumchaji Zari the Boss Lady kupitia event ambazo Zari anazifanya. Of course kuna event mbalimbali ambazo Zari alikuwa anaziandaa moja kwa moja kutoka nchini Uganda, na timu ya WCB Romy Jons alikuwa anaenda mpaka Uganda, lakini Diamond Platnumz pia alishawahi kuhudhuria mpaka Uganda. Hivyo basi watu wanajiuliza leo hii kweli Diamond Platnumz akamchaji pesa nyingi tu Tanasha Donna, na huenda ndio hiyo hiyo sababu ambayo ilifanya Diamond Platnumz asiparticipate kwenye event ya Tanasha Donna ambayo alipata kuandaa mwezi wa kwanza hivi kama sikosei mwaka huu 2020, na ikampelekea Diamond Platnumz aweze kurudi Tanzania bila kuparticipate au kuhudhuria kwenye hiyo event. Huenda watu wengi wanahisi kwamba mwanadada Tanasha Donna alikataa kulipa au hawakufikia maafikiano mazuri katika ishu nzima ya kulipana katika hiyo event ambayo ili happen mwaka huu mwanzoni kabisa. Watu wengi sana wameshangazwa na tabia za Diamond Platnumz kumchaji mpenzi wake, kumchaji mama watoto wake pesa katika kazi mbalimbali ambazo walikuwa wanazifanya, na Tanasha Donna alipata kuongea hilo kupitia interview ambayo imepata kusambaa sana siku ya jana. Asante sana. Hapo chini utaachia komenti yako, na je, ingekuwa ni wewe ungeweza kumchaji mpenzi wako kwenye event au kitu chochote ambacho mnakifanya kama kazi? Hapo chini utaachia komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Asante.